Safi balozi wangu, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Tuzame moja kwa moja leo tunataka kuguzia hii mambo ya stereotypes. Stereotypes, stereotyping ya nini? Lazima tu exist peacefully, lazima tuishi pamoja licha ya kuwa jamii tofauti tofauti katika Jamhuri ya Kenya. Unajua sisi ni mataifa ndogo ndogo inaitwa jamii, mataifa ndogo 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 inaitwa communities ama ethnic groups, lakini tuna form jamii moja ya kitaifa, jamii moja kubwa inaitwa nini? Inaitwa jamii ya Kenya. So hii ni mambo lazima tuyaguzie kwa sababu ni very necessary katika jamhuri yetu ya Kenya. Umejua balozi, cha umuhimu ni kwamba kuna tu vitu wakati mtu amezaliwa katika sehemu nyingine ya Kenya, kuna vitu zile za msingi inaitwa environmental lessons. Socialization tunaambiwa ya kwamba is the process in which a child is no longer a child. Na kisheria a child is no longer a child ukifikisha umri wa miaka 18 na zaidi. So kama we ni 18 years and above, you are no longer a child. Lakini mtakuta kuna mtu bado ni mdogo hajafikisha umri wa miaka 18, lakini huyu jamaa is endowed with a lot of wisdom. Jamaa kona hekima ya hali ya juu, jamaa understand values ya interpersonal relationships, mahusiano katikati yake na watu wengine na mahusiano katikati yake na yeye binafsi. Umejua huwezi heshimu watu wengine kama wewe ujiheshimu. Kuna kitu that is coming up, kuna kitu that is coming up haikuwa sana katika taifa la Kenya, but it is coming, it is beginning to be so common. Kitu inaitwa body shame. Body shaming. Mtu tu na akili yako yote unaangalia mtu alafu unaanza kuaibisha Mungu, jamaa, unaanza kuaibisha jamaa, a lady or a gentleman, na maumbile yake. So hizo tukitoka huko ndio inakuja kwa issues za values. Kama we uko na values zako kama Mkristo, values zako kama tuache hata Ukristo na hata dini, kama mtu amezaliwa katika family yenye iko na hadhi, family yenye iko na heshima, family yenye iko inajiheshimu, unajua ya kwamba body shaming, that's no. Kuna no go zones in terms ya kuongea kwako, hata matamshi yako. Afadhali you keep quiet than to express yourself in a manner that is going to put somebody else down. Katika hustle yetu leo tunataka kuangalia afya ya mahusiano yetu kama jamii ya taifa ya Kenya, kwa sababu tukiwacha mambo mengine kwa mikono ya wanasiasa, we have to speak these things kwa sababu hatutaki turudi kwa mambo mengine mahali tulitoka. Tulipigana na wabeberu wazungu wakaenda kwao, tukabaki kama Waafrika Kenyans tunajimanage sisi wenyewe. How comes? Tunaanza kujisahau. Hata kama uko excited kiasi gani, politically, socially, economically, culturally, technologically, uko na excitement kiasi gani, ama unataka kuweka your point across kwa mtazamo fulani kiasi gani, don't go to the extent ya kuguza areas fulani katika maisha ya watu, katika maisha ya jamii, katika maisha ya watu wenye wako karibu na wewe. Ukifanya hivyo, basi inamaanisha ya kwamba kila mtu atatoa unyama wake. Because kila mtu ako na the other side ya uncivilization. Lakini sisi kama jamii ya Wakenya, sisi kama jamii wa Nakuru, sisi kama family, sisi kama watu binafsi tuko na ustaarabu. Sasa kama wewe kama mtu binafsi, wewe kama kikundi cha watu fulani, wewe kama una ustaarabu, una civilization because of one factor or the other, usihusishe jamii, usihusishe Wakenya, kwa sababu it is taking us 100 years back, inatupeleka maisha ya kitambo sana.
Maisha ya kitambo sana. Na ienda hii jamii ya Kenya, umejua ni nguo moja inaitwa fabric, ni nguo. Na nguo ikiraruka inaonyesha uchi yetu kama Kenya. Na ndiposa unakuta hata nguo ikizeeka inapelekwa kwa fundi inashonwa, ndio uchi yetu isionekane, ndio tusisikie baridi, ndio tuwe na ustaarabu. So mahali tumefika inamaanisha ya kwamba vile mambo inaanza kuwa, especially as we move towards the 2027 elections, lazima zile areas katika hii nguo yetu yenye mtu anachukua tu wembe, literally anachukua wembe anakata nguo, nguo hii ya Kenya, anataka kuonyesha uchi yetu, tuaibike, tuaibishwe, kwa jamii ya mataifa, kwa jamii ya Kenya, kwa watoto wetu. Huko hatuendi. Huko hatuendi. Wewe uwe kiongozi wa dini, wa kisiasa, wa kijamii, Kama wewe ni mfanyibiashara, Wewe iwe umetoka katika which angle of interest, hiyo interest ikufaidi na ifaidi jamii ya Kenya. Lakini kuchukua wembe, kuchukua kisu, kuchukua panga, kuchukua shoka, eti unaelekeza kwa hii nguo inaitwa Kenya, nguo yetu tumevaa kama taifa la Kenya, unataka kuirarua, unakatakata sehemu inakupendeza, ili tuwe uchi, ili tupigwe na baridi, ili tupigwe na jua, ili tukulwe na wadudu, kwa sababu ukiwa uchi anything can happen to that body. The essence of a clothing is to keep you warm, ikupe ustaarabu, ikupe heshima, Ikupe uwe fashionable mbele ya watu. Lakini jamaa literally, kuna jamaa wanasiasa, kuna jamaa tu wa kidini in the name of prophecy, In the name of prophecy, kuna prophets pia wameanza kuprophesy vitu tu, Assassinations in the name of prophecy. How do you prophesy something? How do you prophesy eti kifo cha mtu? How do you prophesy eti so and so ndiye atawin elections 2027? So and so atawin elections 2032, and you go ahead and say the name openly. Hiyo sasa ni prophecy bila hekima. Hatuwezi endelea hivyo kama taifa. Lazima we stop. Ndio nimesema irrespective of the sphere yenye umetoka, labda umestand from the spiritual angle ama religious angle, ama umesimama from the economic angle, ama umesimama from the socio cultural angle, unawakilisha jamii fulani, interest ya jamii, ama umesimama kutoka kwa angle eti mitandao siku hizi ni free, tunaweza pakua tu na kusavu watu, kupakua tu vitu chafu na kusavu watu. Unasimama from the angle ya legal perspective, eti mimi niko na wakili, ninaelewa sheria, watanitetea. We have a country to protect. Zote 9, 10 ni kwamba lazima tuachane na issues za stereotypes. Kuna tu vitu jamii hii inasema kuhusu jamii hii. Tuko na nchi, ukitaka kusema kitu ya kujenga hii taifa, talk about the nation called Kenya. Ni topic kubwa sana, ukianza kuiongea huwezi ukamaliza. If you start talking about this nation called Kenya, you can do it January to December aishi. So issue ya kuclassify watu, issue ya ethnic profiling, issues ya kudunisha watu kwa sababu ya maumbile, kwa sababu ya maeneo, kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu ya kidini. Taifa letu iko na katiba very sacred, imetuambia kwamba taifa la Kenya it comes first. Taifa la Kenya it comes first above any other thing. Kama uko na mambo yako ya kibinafsi, taifa la Kenya iko na katiba, na katiba ya Kenya ndio hii.
Katiba ya Kenya ndio hii. The Kenyan Constitution 2010, Na iko na mambo vile imetuguide. So kama uko na kitu inakusumbua yenye inaweza fanya jamii wainukiane, yenye inaweza fanya dini ziinukiane, zenye inaweza fanya maeneo ziinukiane, zenye inaweza fanya hata hii taifa letu tukufu iinuke juu ya taifa jirani, iwe Tanzania. Kama kuna kitu inafanya inaguza Tanzania na hawapendi, wachana nayo. Diplomacy dictates, kuna areas, kuna objectives ya kuongoza diplomacy. Nimesema ya kwamba sisi ni mataifa ndogo ndogo, inaitwa communities ama jamii, na tuliwachana na hizo tukaform kitu inaitwa taifa la Kenya, jamii kubwa ya Kenya, na kuna rules of relationship. Kitu inakupeleka uanze tu kusema kwa kujua ama kutojua. Kwa sababu watu wanasema hizi vitu kwa kujua ama kutojua. Kwa mfano unakuta ya kwamba stereotypes about ethnic groups in Kenya, like many ethnic societies across the world, are widespread and often rooted in history, in politics, in colonial legacies, in social competition. These stereotypes, stereotype ni kitu yenye unasema kuhusu jamii fulani, aidha kuwadunisha ama kufanya wale wengine wawe duni mbele ya umma. These stereotypes can be both positive and negative. Inaweza kuwa vyema ama ni mbaya. And they often amplify, over amplify, or misinterpret complex cultures and individuals. Na unakuta ya kwamba balozi wangu, kuna common stereotypes katika taifa la Kenya yenye watu tu mpaka siku hizi watu wanatumia tu insensitively. Insensitively, mpaka mhubiri tu unakuta anahubiria kanisa na kanisa iko na jamii ya Wakenya wote mpaka foreigners. Sasa tuko na foreigners katika taifa la Kenya. Mhubiri pale kwa pulpit, sijui sasa eti hiyo sasa amebebwa na Roho Takatifu, anaongea tu lugha yake, alafu anarudi kwa watu anaendelea na Kiswahili. Whatever comes to you, hata kama inakuja kwa kilugha, put it in the official languages ya Jamhuri ya Kenya. Let's not segregate this nation, huh? Tusisegregate taifa. Nini hiyo tunaonyesha vijana? Kwa sababu vijana tukiwapea chafu watakuwa wachafu kutuliko, na tutaregret tuanze kuwaita ni generation ya manyoka, generation iliyokuwa cast, Generation potovu. Na ni sisi tuliweka uchafu kwa akili ya vijana. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Utakuwa unasema hii sampuli nimetoa wapi? Ni wewe ulimfunza akiwa wadogo. Eti hii jamii ni mbaya, hii jamii ni mbaya, hii jamii ni mbaya, usioe huku, oh upande hii. My friend, my friend, by the time we realize, nyoka ilikuwa mtoto wa nyoka amekuwa chatu. Sasa haumi tena, anameza. Anameza, na hivyo ndio vile tulianza kucheza na hata hii jinamizi inaitwa ufisadi, na sahii inatumeza mzima mzima. So kama hatuta stop as a nation to review our steps, then tunaingia katika bahari yenye itatumeza mzima mzima. But conscious people like me, conscious people like you, balozi mwenye unanitazama, lazima we call a spade a spade. Kama ni kiongozi awe wa dini, awe anaongoza kwa sababu ya mali, eti yeye ni tajiri, ati anaongoza masuala ya kiteknolojia, ako na prowess in that area, ako eti na platform ya mislead people kidesturi ya kijamii. Huko tunatoka eti uko na authenticity kisiasa, kisheria, you want to mislead people.
So inaanza kwa value systems. So hizi mambo ya stereotypes lazima tuzikomeshe tu kabisa. Kuna stereotypes positive tuendelee nayo, lakini kuna zile negative lazima tuziangushe na tuachane nayo. Watu wanazitumia kwa kujua na kutojua. Kwa mfano, jamii ya Wakikuyu wanajulikana kwa masuala ya business. Hiyo ni stereotype vile watu wanasema eti Wakikuyu wanapenda biashara, wako business minded, wako na entrepreneurial skills, wanajua kufanya biashara, wako driven na money. Wengine wanasema eti Wakikuyu wako power hungry, eti wako wanataka tu kuwa kwa power, na wako dominant katika siasa ya Kenya na uchumi ya Kenya. Hizo ni stereotypes watu wanasema, inaweza kuwa ukweli si ukweli. Wengine wanasema eti Wakikuyu wako cunning, umejua cunning ni untrustworthy in business. So hizo ni stereotypes. Na hii kitu ilitokana na hii maswala wakati tulikuwa tunapigania uhuru, Wakati tulikuwa tunapigania uhuru, the roots of this, their central role in independence. Wakikuyu walipigania sana uhuru wa hii taifa na walipata elimu ya mapema kwa sababu hata dini iliingia sana Kikuyuni kutoka Mombasa, wakapiga kambi hapa Central Kenya, wale tulikuwa tunaita wa missionaries. As well as parts of Western Kenya, Nyanza. Umejua missionaries pia walitoka nchi ya Uganda wakaingia Kenya pia kupitia nini? Kupitia western part of Kenya. So inasemekana kwamba hii route inatokana ya Wakikuyu kuwa dominant katika businesses na katika siasa in the post independence Kenya, na hii imeshape hii image. So ni nini hicho wewe unasema yenye si kizuri eti Wakikuyu ni wezi? Hii ulitoa wapi? Tutumie the positive connotation hata kama ni stereotype kwa jamii. Usikuwe driven na emotions uanze kusema vitu itararua hii nguo yetu ya Wakenya, hii the national fabric ianze kuwa na viraka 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 viraka, kwa sababu umejua nguo ikishakuwa na kiraka inapelekwa kwa fundi, na nguo ilikuwa color white inawekwa kiraka na color ya yellow. Imeharibika haijaharibika, inaweka kiraka nyakati nyingine na color ya green. Imechafuka haijachafuka, next time inapelekwa kwa fundi inawekwa kiraka na nyeupe yenye iko kuukuu, si nyeupe kama ile original fabric. Tumeharibu hatujaharibu. Eti Wajaluo eti au wanaonekana kwamba wako proud, Eti wako proud, eti Wajaka wako proud, eti Wajaka wako proud, eti Wajaka wako proud. Yani tu maringo maringo mingi mingi. Nani alisema? Eti Wajaka wako proud, wako flamboyant, eti wanasema eti pesa otas, eti pesa ni karatasi, eti spend spend vile unataka. Nani alisema eti mimi tu sasa Ojimbi ni spend vile nataka, watoto watakula nini? Eti Wajaluo nyinyi mko na kiburi, mko flamboyant, hamjui kutumia pesa, mko stylish, eti wana love luxury, eti wengine pia eti Wajaluo wako highly educated. Ukienda Luoland kuna family hata haijui elimu, wana struggle na masuala ya elimu. So hii pia ni stereotype. Wana struggle na masuala. So it thought to be highly educated and eloquent. Eti sometimes eti kisiasa eti wana overdo things. Nani? Wajaka. So lazima tujue ya kwamba hizi vitu lazima tuyarekebishe kwa sababu zote ni stereotypes. Na hii ilitokana, kwa hii ya Wajaka ilitokana na scholars wengi wanatoka katika Lake Region. Hiyo ni ukweli kabisa. Luos value education, hiyo ni ukweli kabisa. Afadhali akose nini nini, lakini mtoto asome. Na hii imekuwa adopted na other communities in Kenya. So hii kitu eti Wajaka sasa ndio sijui wako scholars nini, Hii root cause yake imetokana na hii prominency in the area of scholarship, hii mambo ya masomo. Wanasiasa kama the late Raila Odinga, public intellectuals, Come from the lake region, yenye may contribute to perception, no? Maprofesa wengine wanasema eti rusha mawe polepole, ukirusha mawe wakati kwa mahali Wajaluo wako wengi unaweza hit maprofesa na madaktari vichwa. Hizi stereotypes lazima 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 tutoke huko. Lazima tutoke huko. Kalenjin, Wakale. Wakale eti inasemekana watu Wakenya wanasema nini kuhusu Wakale? Moja. Eti Wakale wana au kazi yao ni kuproduce world class athletes, wakimbiaji wenye wamebobea katika nyanja zote, class runners and athletes. Pia wanaonekana kwamba ni watu wanyamavu, wananyamaza, they are quiet, reserved, and even insular. Eti hiyo ni Wakale vile jamii wengine wanasema. Some political power associations due to past presidents Daniel Arap Moi na sasa William Ruto. Hii inatokana na mambo ya kubobea katika masuala ya kukimbia. Tangu tu tukiwa wadogo, tangu tu balozi ukiwa mdogo, mtazamaji wangu, nasikia tu nani wakimbiaji kutoka Kalenjin land, kama kuna stadium hata imekuwa named kule Eldoret in the name of one of the athletes tangu enzi zile za before hata uhuru. So hizi stereotypes, jamani, Waluya wanakuwa considered eti wako receptive, wako warm, wako na humor, watu wa kuchekesha chekesha, wako community oriented, na Waingo eti wanapenda dish. Niko na rafiki yangu anaitwa Elisha Mbwayo, professor kule Laikipia University. Mbwayo prof, rafiki, anafunza religion na economics. Mbwayo anasema ya kwamba oye, afadhali hiyo menu iwe na kitu yote kitoweo, lakini isikose ugali. Ugali versus sukuma, ugali versus nyama, ugali versus kuku, ugali versus, isikose ugali. So kuna stereotypes kwa jamii ya Waluhya, inasemekana eti they are obsessed with food, especially ingoho. Na kisiasa inasemekana kwamba hawana umoja. Nani alisema? Hizi ni stereotypes. So jamani, tutoke huko. Hizi bado ni stereotypes. So tutoke huko. Hii bado ni stereotypes, eh? Ukiendelea unakuta ya kwamba jamii ya Turkana kwa mfano inasemekana kwamba hao ni wafugaji wa mbuzi, wa kondoo, wa ng'ombe, wa ngamia, eti tena wako underdeveloped, Na wako isolated. Kitambo kidogo before devolution ikuje, kama ulikuwa umefika Kapenguria unaanza kupanda, inasemekana sasa unaenda nje ya taifa la Kenya. Ukiwa Lodwar unataka kuja Nairobi, inasemekana kwamba nataka kwenda Kenya. So hizi isolation, hizi issues are underdeveloped, underdevelopment. Ndio tumesema ya kwamba katiba ililetwa 2010 na wenye walipigania katiba hii ya Kenya, kuna watu ni walemavu mpaka sahii. Kuna watu walipoteza maisha yao kwa sababu ya hii katiba. Hizi si mambo ya mzaha eti kuna kiongozi sahihi amekaa katika nafasi ya uongozi, he doesn't understand the pain yenye Wakenya wengine wali undergo kuleta hizi liberations, anaanza kutamka vitu isiyofaa. Ukienda Turkana sahi, wa Turkana wana enjoy devolution just like Nairobi wana enjoy. Nairobi wako na gavana Sakaja, Turkana wako na gavana. Budget ya Turkana actually ni namba 3 katika Jamhuri ya Kenya, kwa mambo ya kupewa pesa ya nini? Ya devolution. So kuna vitu tuna furahia kutokana na devolution na forward march kama hii taifa, na mtu na viongozi iwe katika mirengo gani. Nimesema inaweza kuwa kidini, kisiasa, kiuchumi, kimila, tuwe bado narudisha watu nyuma, hatuko huko. Tunataka kupoison the generation of now and the generations of tomorrow, wazidi kuinukiana.
Hiyo ni pepo, lazima tukemee kabisa. Huko haturudi. If you are alive to the facts zenye zilifanyika katika taifa la Kenya 2007, wakati wa Kenya zaidi ya 1,000, eh? Zaidi ya ngapi? 1,000 walipoteza maisha yao. Alafu you expect eti Kenyans wanyamaze, matamshi wanasiasa wazidi tu kutoa, viongozi wa dini in the name of prophecy waue watu tu wakiwa hai, wanaua watu wakiwa hai. How do you eti prophecy imetoka kwa Mwenyezi Mungu eti wewe utakufa? Na eti viongozi watatu mashuhuri watakufa. Eti tunaona bendera ya taifa inapeperushwa nusu mlingoti, Uganda, Tanzania, Kenya. Eish. Wisdom in the name of prophecy, wisdom in the name of politics. Huko tutoke. We have a generation to take care of, we have a country to take care of, we have economy to build. Tuko na afya ya kujenga, elimu ya watoto wetu, jamii ya kuunganisha pamoja. So excitement gani we umetoka naye kwa nyumba yako unaanza kukejeli watu, kusambaratisha hii taifa na matamshi chafu chafu? Huko tutoke. Strongly we don't advocate for such. Stereotype yako iwe ya kujenga jamii na iwe ya kujenga hii taifa, isiwe ya kuraruararua majamii ndogo ndogo, majamii watu wawe isolated. Sahi as we speak, you can be politically, we ni gavana, we ni MP, wewe ni senator, wewe ni women rep, wewe ni MCA. Mahali unawakilisha ni mahali community moja wako dominant. Kuna mahali watu wanaishi kama hapa Nakuru, iko jamii zote, mpaka Sudanese wako hapa. We are not one community here. So selling to us a narrative yenye itagawa, for example hii jamii ya Nakuru hapa, we can't accept, we can't keep quiet. That's bad. Bit eti imetoka kwa pulpit, eti umeona maono kutoka Mungu wa Israeli si Mungu wa kufanya mambo kama hayo ya kuua mtu akiwa hai. Hata Hezekiah, Prophet Isaiah alienda kwa akamwambia wewe Isaiah alimwachilia prophecy King Hezekiah. Na King Hezekiah akawacha tu Isaiah akaenda. Eti uishi mingi, we tayarisha mambo yako, beginning handing over the kingdom, hand over, prepare kila kitu, weka wosia, weka nini. King Hezekiah tu akageukia ukuta, akaanza kulilia Mwenyezi Mungu na akamwambia Mungu, prophecy ndio imetokea, lakini based on yale mambo nimefanya, kukupea sifa na utukufu wewe Mungu, usikubali nikufe. Mungu pia akasikiza hiyo statement. Umejua Hezekiah, King Hezekiah mfalme, aliappeal to God. So kuna vitu zingine aliappeal to God, akageukia ukuta kwa kitanda yake hapo, akalilia Mwenyezi Mungu. Aki Mwenyezi Mungu si alimsikiza. Akaambia Isaiah prophet, wewe rudi, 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 rudi. Rudi. Kwa sababu nimesikia maombi yake mfalme wa Juda anaitwa Hezekiah. Na Mungu akamwongezea 15 more years. Na vidonda vyake Isaiah akamwambia prophet, Mungu amesema uchukue hii hii hii, ufanye hivi, enda kwa balcony pale ufanye hiyo balcony yenye ilijengwa na mfalme Ahazi, fanya 1 2 3, alafu utapona. As King Hezekiah alipona. So you prophet mwenye unatoa prophecy, inaitwa prophetic assassinations. Prophets sana wameua sana viongozi katika taifa la Kenya. Prophets wameleta doom in the name of prophecy. One sense of prophecy, ukiona hiyo prophecy ambie watu basi watubu, waache dhambi zao na Mungu atawarehemu. Usiwache dry prophecy yenye inasambaratisha taifa, inaua watu. Huyo mtu unatolea prophecy kama hiyo ni baba ya mtu, ni kiongozi ya watu. Hata saa hii as we speak kuna prophecy nyingi washatoa. So prophets go back, talk to God. Na hao ujue pia ni watoto wa Mungu mwenye mnawatolea prophecy hizo ni watoto pia wa Mungu. So tusiassassinate watu in the name of prophecy, tusiassassinate watu.
In the name of politics, in the name of regions, in the name of economic and social class. Dynasty versus hustler. Tusiassassinate taifa juu ya hizi vitu jamani. Let's be conscious of this nation called Kenya. Hatuna taifa lingine. We have to take care of this nation, huh? So well, kwa mfano Waturkana historically wamekuwa under resourced, lakini devolution sasa imewapelekea resources. Hii devolution kuna wenye walipigania. Wako rich in culture Waturkana, very rich in culture. I've been to Turkana more than 10 times. Nimeenjoy mila huko. Kuna mbuzi tu wanachukua mbuzi mzima. Kuna mbuzi ikishadungwa hapa itoe damu, vile iko mzima hivyo haitolewi ngozi. Moto, moto, moto inawashwa moto. Inarushwa huko inaiva vile hivyo. Vile iko inaiva, very delicious, huh? Waturkana wako resilient, yani ni watu wamezoea hata hii ukame, ukame inakuja inawapiga, they wake up again, they rise up again. Those are the people you can't underrate. Na increasingly wana contribute to siasa na kukua kwa Jamhuri ya Kenya in all spheres, including huko pia kuna oils, kuna madini imetokea huko. Geologists wanazidi kudiscover a lot of things in Turkana land. So we kama bado umezidi kudunisha wa Turkana eti sijui nini nini, my friend, by the time you are through with your statements, Mungu ameweka huko dhahabu, Mungu ameweka huko crude oil, mafuta, Mungu ameweka huko silver and gold, Mungu ameweka huko diamond. We uliwadunisha Wataita, stereotypes zinacheza around Wataita, regarded ati wako watu cool sana. Wataita wako cool, wako peaceful, peace loving, au ni watu wa amani, na waongei sana. Utaona tu watu light skinned, warembo, wazee wao, vijana wako light skinned, hawana mambo mingi. Hivyo ndio vile Wakenya wanasema. Stereotype vile inawatoa watu Wataita. Sometimes inasemekana eti ukitaka bibi oa Taita, oa Taita. Wako na heshima ya hali ya juu, very submissive to the husband, Overly passive, eh? Eti mambo hata inaweza fanyika hapo, eti Wataita hata hawana shughuli. The reality ni kwamba Wataita wako rich in heritage katika hii taifa la Kenya. Mila na desturi ya jamii ya Taita iko top notch. Wako na strong ties na mambo ya kilimo. Ukienda huko wanalima sana Wataita. Na wanafanya mining. Hiyo Tsavo region umejua iko katika Taita land. Hiyo wanyama yote watalii wanakuja kuona iko Taita land. Na wana contribute immensely kwa uchumi ya Coast region. Hiyo ndio kweli ya mambo. So wewe sema zako zako tu, lakini in reality wanachangia zaidi kukua kwa uchumi ya Kenya. Mijikenda ikiwa kama Giriama, ikiwa Wadigo pale, ikiwa Watachoni, Watachoni ni Waluhya, ikiwa pale wanaitwa sitaki niende huko sana, lakini mifano tu nimekupea Wadigo na Wagiriama ni mifano ya jamii ya Mijikenda. Kule Coast region, inaonekana stereotypically wanasema ni conservative. Hawa ni watu conservative, heavily spiritual. Kama Kaya Forest huwezi enda huko kuleta mzaha. Heavily spiritual wa Mijikenda. Inasemekana iko superstitions huko coast of Kenya, yani iko huko Makarumanzira, superstitions, mambo ya uganga na uchawi inasemekana. Hiyo ni stereotype yenye watu wanasema kuhusu Mijikenda, lakini ukweli ni kwamba wako na rich oral history. Ukiona mila ya watu wa pwani wakianza kucheza hiyo ngoma yao, na pia wamechangia sana katika siasa ya Kenya na siasa ya Coast Region. Unakumbuka hata speaker wa Senate sahii ni Amason Jeffa Kingi Mkosti. Unakumbuka pia the late Karisa Maitha alikuwa minister for local government.
So wamepreserve culture na indigenous knowledge. Kuna kitu inaitwa indigenous knowledge, IK, wa watu wa pwani. So mchango wao katika ujenzi wa taifa inaonekana. Wahindi ama wenye wako na Asian origin wanaonekana kwamba kiuchumi wako powerful, socially wako distant from other communities, eti wako na madharau sana Wahindi. Eti wanadharau watu sana kwa sababu wako na mali. Wasa ingine pia watu wanasema ya kwamba wako na racism, na wako na slowness ku mambo ya kuintegrate na Wakenya. Eti ushawahi ona Muhindi ameoa Mwafrika? Hizi ni stereotype. Mimi sina data, bado naendelea na hii research, so tusiclassify watu kwa mambo ya kuweka katika eti sampuli fulani fulani. Ukweli ni kwamba Wahindi wa nchi ya Kenya wamemake massive contributions katika kukua katika uchumi ya Kenya kwa sababu they are super kwa mambo za biashara. Wako na mortality nyingi sana private. Wamechangia sana afya ya Wakenya, wako na universities, wako na colleges, wako na mashule, wamechangia elimu ya Kenya, wana run mambo ya civil society organizations. Legacy kiukoloni ili create perception hiyo, so lazima hizo legacy tulinherit kiukoloni tutoke huko. Wanubi kwa mfano wanakuwa viewed eti hawana mila, they are ruthless. Huwezi fuata ukoo ya Mnubi upate eti hao si fully Kenyan, na Mkenya mwenzake ndiye anamwambia hivyo eti nyinyi ni mkosa sijui kabila, mkosa nini. Hiyo ni yako. Wanubi hawana shida, hawana problem, problem ni wewe. Historically umejua juzi tu ndio Rais Uhuru alipea jamii zingine katika taifa la Kenya status ya hiyo ya citizenship, status ya kuwa recognized kama jamii. Sometimes inasemekana kwamba Wanubi ni watu wa fujo kwa role zao waliplay katika vita za kikoloni. Ukweli ni kwamba Nubians have fought for Kenyan independence na wako na identity na wana continue to struggle for land rights na recognition kama kule Kibera. So lazima tupee hao nafasi ya kukua kama jamii ya Wakenya. Hizi zilichangiwa na historical context, na hizi stereotypes zilitokana na masuala ya kiukoloni, masuala ya kiukoloni, kwa sababu unajua British waliclassify kwa mfano Wakikuyu kama wakulima na wafanye kazi ya clerk ndogo ndogo katika ofisi ya madio na madc ya kikoloni. Umejua huko ilikuwa White Highlands, eh? Luos walipewa administrative roles na military roles, majoni. Luos, nimeona wakivaa makaptula kaptula, home guards. Wakikuyu kulikuwa na ma home guards walikuwa wana fight against the will of the community. So mambo tu mingi imesemwa. Kamba people walikuwa military na police, Luhya walikuwa manual labor, wapishi ya majoni, mapishi ya wakoloni. Hizi assignments ilifomiwa then na isiform foundation ya mahusiano yetu ya nyakatizi. Jamii imeinvolve, jamii imesonga mbele, taifa imesonga mbele. Hii mambo ya political parties ziwe na kuwa aligned na communities, tutoke katika siasa kama hizo. Eti political party fulani ni ya jamii fulani. Hii patronage systems, eti kiongozi fulani, Patronage systems gave some groups economic political dominance, Reinforcing stereotypes of power and exclusion. Tutoke huko kama jamii ya Wakenya. Mambo ya elimu na mambo ya kukua kwa jiji na vijiji na nini na miji. Vikundi ama jamii yenye walipata access to education kama Wakikuyu, Wajaluo wanakuwa viewed kama ni elites, the elites of Kenya. The elites of Kenya. Kama ukienda jamii ya Wakalenjin pia kuna jamii moja hapo wanajiita the Kalenjin elites ama dominant. Others left behind, especially in arid and rural areas.
Wa stereotypes as backward. So nani atawapigania? Viongozi kama Raila Amolo Odinga, kama George Anyona, kama Martin Shikuku, kama Charles Rubia, kama Kenneth Njindo Matiba, Kama Koigi Wamwere, viongozi kama viongozi wa dini kama David Gitari, the late Alexander Muge, Viongozi wa dini kama the late Mwanda Anzeki, Ndingi Mwana Anzeki, Kuna viongozi hata wametumia mali yao kupigania haki za watu. Kama SK Macharia ametumia tu mali yake kuestablish radio stations, TV stations tu kuempower communities. So wewe ukitema mate hiyo chafu isambaratishe wa Kenya, kuna viongozi walijitoa muhanga kupigania second liberation, uhuru wa hii taifa, watu wenye wamejitolea muhanga kuhakikisha kwamba watoto wa Wakenya wasome, wamama wawe na heshima katikati ya watu, Youths na vijana wawe na heshima katikati ya watu, wapewe nafasi yao. Lakini wewe umejisahau. That narrative we are not buying, we are not boarding, huko hatuko. Jamii ya Wakenya ni jamii yenye iko enlightened, jamii yenye iko civilized. Youths wetu ni youths wenye wako enlightened, na kwa sababu unenlightened youth kama hawa wetu ni responsible citizen. Vijana wetu ni watu wenye wameajibika. So wewe kiongozi, uwe umetoka katika platform gani, uwajibiki, hiyo ni yako. Vijana wameajibika, wamama wameajibika, wazee wameajibika, jamii zetu wameajibika, na tuna serve. We are loyal to this nation called Kenya. We are loyal to this tuko loyal kwa hii taifa. So usipiganishe watu. Viongozi, tusipiganishe watu kwa jina ya dini, kwa jina ya siasa, kwa jina ya kiuchumi, kwa jina ya sheria. Tusipiganishe watu. Tusirarue hii nguo ya fabric ya Kenya inaitwa the fabric of the nation called Kenya. Media, including social media, itumike vizuri. Na sasa tuko na citizen media, citizen social media. Before ikuje mainstream, viongozi wananchi wameipata pale. So wananchi pia don't post things yenye itasambaratisha umoja ya taifa. Don't post things yenye itadunisha jamii zingine. Don't post things yenye itapeleka hii taifa 100 years back, even more than independence. Tusipeleke taifa huko in the name of eti umeshika simu, unafinya hii kidude, unafinya finya, kumbe unasambaratisha taifa. Tusiende huko. So let's mature our politics. Let's mature our politics, kwa sababu impact ya hizo matamshi, impact ya hizo prophecies zenye inatolewa na viongozi wa dini italeta ukabila, italeta chuki na migawanyiko, italeta hii tunaita ubaguzi wa kijamii, italeta mistrust, kukosa kutrust each other, italeta lost opportunities. Obama alikuwa anatuambia let's seize the moment. Let's seize the moment. Kama hatutakuwa careful, we shall lose a whole opportunity in the name of entertaining leaders. So Kenyans, let's wake up. You are your brother's keeper. Kuna Mkenya sahi anafanya business not in Kikuyu land but deep down in Luoland. Kuna Aluo sahi ameraise family yake deep down in Nyeri. Watoto wake hata hawaelewi Kijaluo. Kuna Mluo sahi ako Coast. Kuna Mugiriama ako Nakuru hapa ajui pwani. Kuna Mturkana yeye ajui Turkana, anajua hapa Nakuru, anajua Bungoma. Kuna Msomali alitoka kwao Mandera, ako settled in Migori, in Homa Bay, ako settled in Nyeri, ako settled in Embu. Wewe unataka ukitoa hizo matamshi na maprophecy inagawa watu, you are funding people in the name of bloggers. Kutear down this nation. Wewe, are you conscious of where we want to go as a nation?
Are you conscious ya chenye tumepitia kama Wakenya hapo nyuma? Tutoke huko. Tusichangie ukabila, tusichangie violence, tusichangie mambo ya kugawa watu in the name of discrimination, ubaguzi, kisoko. Kuna Mkikuyu sahihi, kuna Mwembu sahihi, kuna mtu sahihi ni mkulima kutoka hapa Molo. Bidhaa zake one by one, malori zinaenda huko Isibania. Kuna malori zinapuliza mpaka Marikiti Nairobi. Wewe unataka kuharibu mahusiano ya jamii, unataka kuharibu soko ya Wakenya, unataka kuharibu elimu ya Kenya, unataka watu wafanye aje? Mambo ya kucreate suspicion, makushukushukiana na between communities na ndivyo, tutoke huko. Lazima tuwe na inter-ethnic relationships. Wajaluo muoe Wakikuyu, Wakikuyu muoe Wajaluo, Waluya muoe Uluoni. Mijikenda mkuje, mkuje, mkuje muoe hapa Kambaland. Wakamba mcriss cross muingie Taveta hapo. Watu wa Nakuru vuka. Nimependa sana vile sasa vijana wameoana sana. Vijana wameoana sana across communities. Wewe mwenye bado unaweka watoto wako kwa nyumba eti nisikute umetoa msichana katika hii community. Utajikuta hiyo boma yako imejaa na wasichana kutoka hiyo jamii nyingine tofauti. Hawa vijana si wale ulikuwa unafikiria. Hii ni generation nyingine. So let's knit our communities together to enhance inter-ethnic friendships na dialogue. To encourage vijana wadogo, young people, wa share stories ya cohesion, watu wa mix, wa visit. Wewe holiday toka hapa, enda likizo huko Samburu. Watu wa Samburu mtoke huko mkuje Nakuru. Ukienda watu waende ma regions, toka huko Masailand kuja Nakuru. Watu let's share, visit each region ya Kenya. You are a Kenyan, you are free to do that. Na sasa kuna magari ina crisscross hii taifa 24 hours. Tufanye civic education wenye tuko na nafasi ya kufanya civic education kama kwa radio kama hii 89.2 FM. Uongozi wa hii radio imetupea nafasi tufanye civic education kama hii yenye tunafanya kama hii. Tufunze wa Kenya real history of Kenya, not just tribal heroes but shared struggles. Vile wazungu tuli struggle collectively to make the white people go. Tukabaki kama wa Kenya. Not just share dirty things. Inclusive media representation. Media tafadhali, move away from tribal topics, tribal reels, diverse characters and voices. Media tujenge, media tujenge. Bloggers, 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 bloggers. Boss akikupea kitu yenye inagawa jamii, don't post those things. Must you? Ukienda media school, kuna freelance journalists, they are not even affiliated to any media house. They are doing great. Kuna bloggers hata ukiwa mentioned ukienda mtandao, kuna bloggers ako na following unashindwa, kwa sababu umejua Wakenya wanataka content, si divisive postage, si content ya kugawa watu. Na Mungu pia ako atakubariki kwa hiyo kazi yako ya kutogawa watu wake. Focus kwa mambo ya value system, si kwa jamii. Focus on value over tribe. Promote mambo ya national identity. Kenya first, Kenya first, Kenya first, without erasing ethnic pride. Kwa sababu ukifanya hivyo, Kenya first, Kenya first. Accountability katika siasa zetu. Reject leaders. Tupilia mbali huko viongozi wenye wana campaign kwa mambo ya tribal loyalty over policy. Tutoke huko.
Tukifanya hivyo, we shall be doing a lot of justice to this nation, na tutakuwa na maneno mazuri sana kwa vizazi vijavyo. Ni 89.2 FM, Hustle Yetu na John Ojimbi. Wacha tuchukue break, tukikuja tena tutakuwa tunakuja katika awamu ya pili.